Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unafuatilia kazi zetu mbalimbali ambazo tunazifanya. Leo tupo na dada yetu Wastara. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutazungumza naye hapa. Dada, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo, habari za miaka?
Salama. Hivi hatuko sawa kweli au unanikuza tu?
Ninapaswa nikupe heshima yako.
Ah, nashukuru. Marhaba.
Habari ya majukumu?
Safi, tunamshukuru Mungu.
Familia?
Familia wote hawajambo, wanaendelea vizuri kabisa.
Yule mtoto wetu yuko wapi? Nimefika sijamuona hapa yule, na muda kuna muda unakuwa unacheza naye. Yuko wapi yule?
Ah, okay. Yuko shule. Yeah, yuko shule, yeye anarudi nyumbani saa 12.
Muda ifika muda fulani hivi Mama Kanumba pamoja na wewe Wastara mlihitajika kwenda Mwanza kwa ajili ya kuonana na Mfalme Zumaridi. Lakini Mama Kanumba alifanikishiwa nauli ya kwenda Mwanza kuonana na Zumaridi. Na baadaye Mama Kanumba karudi. Lakini wewe hatujawahi kukuona kwenda kwa Mfalme Zumaridi. Kitu gani ambacho labda kilisababisha wewe kutokwenda kwa Mfalme Zumaridi?
Ah, yani nilivyosikia Mfalme Zumaridi, kwanza nijue ni mwanaume. Kwa hiyo aliyekuwa anaongea na mimi kuniambia anahitajika huko, sijui nikamuone Marehemu Sajuki, alikuwa ni mdada. Nikamwambia mimi simjui huyo mtu. Akasema umjui yeye, hata Mama Kanumba kaja ashaondoka. Sasa naingia YouTube namuona yule mama Mfalme Zumaridi. Sawa. Halafu nakuja kuona ni mwanamke. Kingine kilichonistaajabisha, watu walikuwa wamesimamisha gari kama mbili hivi nje, wameshuka, alafu wengi wao walioshuka wote wakawa wanatembea kama mazombi pamoja na yeye mwenyewe. Yaani kama ni watu ambao wamepandisha mashetani. Nafikiri unanielewa nikisema hivyo. Wanaingia wapi? Wanaingia kwenye hilo kanisa lake. Sasa kwanza ile staili sijaelewa ni kitu gani. Naendelea kuangalia mpaka akaingia ndani kanisani. Alivyoingia ndani kanisani watu sasa mle, yaani kitendo cha kuingia tu mlangoni watu wanaanza kutetemeka na mle ndani kama anavyofanya yeye. Nikawa naangalia nikajikuta kwamba ni kama vile naangalia kambi ya wachawi au mazombi, au niseme watu ambao wenye kupandisha mashetani wote wamekusanywa sehemu moja, wakaambiwa haya action, wakaanza kutetemeka kama vile. Kwa hiyo lile kwanza nilikuwa yani kwa nini anafanya hivi, lakini kila nilivyokuwa napekua na niliokuwa nakutana nayo nikaja kujua huyu yani sio muombaji ila ni mshirikina. Yani ni mshirikina ambaye ana, yani sijuagi hata watu wengine, sisi tunatembea kama maskini hatuna akili. Hivi mtu anashindwa kujiongeza, mtu anayekuombea yeye mwenyewe anacheza degedege. Ndio anayekuombea anacheza degedege. Alafu kingine unajua kabisa hata Bible imeandika nini. Mwanamke anakuwa mfalme. Toka dunia yetu imeumbwa hatujawahi kuona mfalme mwanamke. Mfalme huyo mwanamke anajiita Mungu. Kweli kabisa. Mfalme huyo wewe unapiga goti unamwambia baba mfalme Zumaridi, nimekuja kwako, sijui nataka hivi na hivi na shida fulani na fulani. Mwanaume mzima unapiga goti unamuita yule baba. Kweli wewe una akili timamu? Sasa fikiria kiali ya kawaida tu. Mtu anafanya hivyo kwa nini? Ndio maana nasema ushirikina, labda hao watu wote wanaokusanya kusanya kimadawa ndio maana wanamfuata. Kwa sababu watu wanampigia magoti ile too much. Na yule katika waumini wake haonekani kama yeye ni nani, ni mwanamke. Waumini wote wanamuona yule ni mwanaume. Mbaya zaidi paka mama yake mzazi anamuona yule mwanaume. Akisema neno katika manini sio kanisani, anatoa ushuhuda, yule bibi mkubwa yule kule anamkatisha kama hajamuita yeye baba mfalme. Paka mama anasema samahani baba yangu, mama umeenda leba umezaa mtoto wa kike.
Unaenda kukubali kumuita baba. Kwa sababu nini? Anakupa hela au? Usimami kama mzazi ukaangalia nyinyi au mzetu labda wana sijui labda kuna dini ya staili yao na wana vitabu vyao vinaongea vitu tofauti na sisi walimwengu wa duniani kote hapa ambao hatuvijui. Kwa hiyo inawezekana limeanzishwa kwa staili hilo. Unaweza kumlaumu mtu kumbe ni dini nyingine imetoka tu ilikotoka huko ikaja kutengeneza zile staili za mazombi. Kwa hiyo binafsi ile kupekua kwangu nilishajua kwamba huu ni utapeli, ni ushirikina, yani nilitafsiri kila kitu kibaya kusema kweli. Kwa hiyo hata ilivyofika hatua ananiambia tukukatie tiketi, sikuwa tayari kwenda. Nikamwambia nataka kunikatia tiketi, mama Kanumba alifanyiwa hivyo, alitumiwa tu tiketi kwenye simu basi. Mimi nikamwambia nitumieni pesa. Kwa sababu nyinyi mmekaa mnakula hela za watu, mnakula hela za waumini ambao sidhani hata kama kuna faida wanaipata hapo kwenu. Kwa hiyo na sisi tuzile basi za kwenu kidogo. Nitumieni hela nikate tiketi muda na saa ninayotaka mimi na siku ya kurudi. Kinyume na hapo msinitumie tiketi, siwezi kuja. Hilo tu limeisha. Basi nikawa napigiwa, sijui kesho uje, kesho kutwa, kalenda yani nyingi, utatumia kesho saa 6, mwisho nikawa sipokei tena simu. Kwa hiyo nikaachana nao kistaili hiyo. Nilikaa nikaambiwa Mfalme Zumaridi kafa. Baadaye tena namuona, si ni mwaka huu nafikiri, namuona kwenye mitandao kakamatwa anapelekwa jela. Na kwanza pia ilikuwa hivyo hivyo, alikamatwa pia, alafu baadaye kidogo watu wakaanza kuzusha amekufa. Sasa alivyokamatwa, mimi kama raia mwema nilikuwa katika njia yake, alikuwa anajaribu kuniteka. Na nilimuona na nikajua hapa hakuna kitu, kuna matatizo tu. Kwa hiyo sio mbaya na mimi nikitoa ushuhuda wangu, pengine mwisho wa siku inaweza ikasaidia na watu wengine wakapata kufumbua macho na akili zao zikarudi, wakaona kwamba kweli huyu mtu si sahihi. Ndio maana nikasema ikiwa mimi ni kioo cha jamii pia na yani ni vizuri kunusuru au ni wajibu wangu kunusuru wananchi, mashabiki ya, kwa sababu mimi na wewe hatuna wafuasi, sijui niseme hivi, au mashabiki sawa. Mimi lazima nitakuwa nimekuzidi tu kulingana na kazi yangu ambayo nafanya. Kwa hiyo ina maana mimi nina uwezo wa kushawishi umati mkubwa sana ambao nikauokoa kupitia yeye na ushuhuda wangu ambao nautoa kwa kumfahamu yule mtu kwa uchache. Kwa hiyo ndio hivyo. Yeah.
Labda Mama Kanumba baada ya kurudi sasa kutoka kwa Mfalme Zumaridi, ulimfuata Mama Kanumba kwa zungumza naye labda vitu ambavyo alizungumza ama alikutana navyo kule kwa Mfalme Zumaridi?
Hata mimi nilichokifanya niliingia nikaitafuta hiyo clip ya Mama Kanumba kuangalia nini alifanya. Nikaja kukuta anaulizwa vitu ambavyo Kanumba mwenyewe alishawahi kusimulia kwenye interview zake, mama alishawahi kuvisimulia, nikakuta anaviongelea. Yani anaulizwa maswali, mwanao alienda Ulaya, sijui alienda Kigoma, alikuletea, alienda wapi sijui Burundi, sijui Kongo, alikuletea zawadi ya kitenge. Yani wanataja ile nchi, wanataja na kitu alicholeta, wakati kwenye YouTube mle vile vitu vipo. Unaelewa? Kwa hiyo unaelewa vizuri. Kwa hiyo sasa anavyoulizwa mama anasema hey. Maskini mwanzo naona kama yeye aliona kuna ukweli fulani hivi. Nani tuseme Kanumba anahitaji kuniambia mimi kitu, mimi anao uwezo wa kunifuata basi kama ndio hivyo, hata usiku hata mchana kokote kule. Kwa nini huyu Kanumba aende kumfuata nani, kwenda kumfuata sijui secretary wa Zumaridi tu? Kwa nini asiwafuate watu wengine? Kwa nini akuone wewe? Alafu baada ya kukufuata akueleze matukio ambayo umeshaongea sana kwenye mitandao. Ukiwa na akili fupi unaweza kuamini. Lakini mimi nilichoona ni pale tu anamuuliza, na kwa sababu mama aliwekwa Mbele za watu, naulizwa maswali pale, kila mtu anasikia. Kwa hiyo hakuona haja ya kumwaibisha. Alichokifanya ni kukiri, kuitika kwa vile vitu vilivyokuwa anaulizwa, kwa sababu ni kweli. Baada ya hapo mama aliondoka zake, na ndio maana hata alivyoulizwa alisema mimi sikuona chochote kweli cha maana. Na mimi na uhakika kweli hakuona chochote cha maana, ila hakutaka tu kumdhalilisha yule dada. Kwa hiyo basi na mimi na yeye hatujawahi kuonana tukamzungumzia yule mtu. Kwa sifikiri kama kulikuwa kuna maana yoyote ya kufanya hivyo. Sababu yeye alitafutwa kivyake na mimi nilitafutwa kivyangu. Lakini mwisho wa siku issue ilikuwa ni hiyo hiyo, tuende tukafanyie mazingaombwe basi. Maana hamna kitu ambacho kilikuwa kipya. Yeah.
Poleni sana.
Tushapo sababu hatujatapeliwa baba. Kila mtu kabaki na viungo vyake na akili yake. Kwa hiyo pole yake yeye ambaye saizi yupo huko ndani, sijui hata anaishije. Yeah.
Unapokuwa unaona ongezeko la mitume, manabii kama wakina Mfalme Zumaridi, halafu wanajipa majina na wanajiita Mungu watu, Mungu, miungu. Tunaelekea wapi dadangu?
Vitabu viliandika dalili za kiyama. Walisema mwanamume atavaa nguo za kike, watatoboa masikio, na tunawaona wanatoboa masikio wanaume, wanatoboa pua, wanatoboa mpaka vitovu, mpaka si huku, wote tunaviona. Mwanamume anatengeneza blouse ya kike, na kuna wanawake ambao ndo wanaita sijui matomboi, sijui vitu kama hivyo ya. Wanavaa nguo za kiume, wana attitude zote ambazo wanakuwa nazo mwanaume. Kwa hiyo na manabii walisema watakuja wengi wa uongo. Kwa hiyo wapo kweli, wanakuja kila siku. Utasikia kanisa jipya, sijui la mfalme nani, sijui ya mkombozi nani, sijui ya kuhani gani, yani hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni mtu kufuata njia walizopita wazazi wako. Wao walikuwa wanaabudu nini? Unajua tu kabisa wazazi wangu wanamwabudu Mungu ambaye asionekana, lakini yupo. Inatosha. Hiyo inatosha. Kama Mungu alikupangia wewe riziki huna, hata utembee ukaribie na mbingu huna, huna cha kufanya. Lakini kama Mungu alikuandikia wewe utapata, basi unaweza ukaa masaa 24 unamuomba yeye tu, hata ukiambiwa sijui nenda huku nenda huku usiende, lakini Mungu akishakuandikia kupata unapata, kwa sababu anajua kabisa huyu ana imani kwamba kuwa na imani tu kwamba nipo na kutaja jina langu na kuniomba, kwa maana huyu ameniamini 100% kuliko watu wengine. Kwa hiyo wewe utakuwa hata kipato chako kitatumika vizuri, kitaendelea, kitakuwa cha halali. Tofauti na yule ambaye leo kaenda kwa nabii huyu hajapata mchumba, kesho kutwa anahama kwa nabii mwingine. Yani anaenda tu anapoteza hela, anapoteza muda na afanikiwi. Maombi mazuri ni yale unayoongea wewe direct na Mungu wako, na sio kwenda mtu mwingine akuongelee. Kwa sababu yani yeye ndo anakuombea sasa kwa Mungu. Wewe mdomo umepewa kazi gani? Kwa nini ushindwe kuzungumza na Mungu wako? Kwa hiyo hizi ni njia za watu kupata pesa, mimi nasema madhehebu mbalimbali, maanake kama ni miungu wengi sana. Wengi, kuna mamungu nyoka huko, kuna mamungu masanamu, kuna mamungu visima, maji, yani vingi. Lakini mwisho wa siku wewe imani yako iko wapi? Iko kwa mchungaji na nabii na shekhe, au imani yako ipo kwa Mungu ambaye wewe unapumua naongea hivi kwa ajili ya Mungu? Mungu akisema stop, nitabaki ndio baba baba baba, unielewi, kwa sababu kashastopisha aliyenipa mdomo. Kwa hiyo yeye anatosha. Kwa hiyo hivyo watu watabadilishwa akili, ndio hivyo. Zinakuja dini mpya kila siku. Mtu alishaka sijui kwenye kanisa toka enzi ya baba yake na mama yake na babu yake, lakini ukuaji wake yeye tu na akasikia kuna nabii fulani pale, anaacha alikokuwa anapita na familia yake, anaenda kuanza kuabudu yeye kwa njia zake. Huu ndo kupotea kwa umma, ndo huku. Kwa hiyo kila mtu ajiokoe mwenyewe na nafsi yake.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.